أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغيثه ونسترشده ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نعوذ بك اللهم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا تعذبنا بما فعل السفهاء منا ولا تخزنا يوم القيامة ولا تعاملنا بما يليق بنا وعاملنا بما تليق بنا، إنك رؤوف رحيم، إنك غفور رحيم جواد كريم. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم من أن نكون من أصحاب النار يا رب. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم وذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وزدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين والشهداء والصالحين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما نعيم القبر فللمؤمن الصادقين. Ndio ama kuhusiana na neema za kaburi, falilmu'mini, hizi ni kwa ajili ya waumini as-sadiqin, wale waliokuwa wa kweli. Kwa maana kwamba kuna waumini wengine waongo, wanajifanya na yeye ni muumini lakini ni muongo. Hawa neema za kaburini hawatazipata. Watakaozipata ni wale waumini waliokuwa wa kweli. Allah alazimishe nafsi zetu ziingie katika kundi hilo kwa sababu nafsi hizi zina matatizo. Huko nyuma tulikuwa tukizungumzia adhabu za kaburi. Sheikh alikuwa akituonyesha kwamba adhabu za kaburi ni kitu ambacho kimethibiti na kipo, na ni kina nani zitawakuta adhabu za kaburi. Allah atusamehe makosa yetu na atulinde kuja kuwa miongoni mwa wale ambao watapata adhabu za kaburi. Kwa hiyo kama ambavyo wabaya wataadhibiwa kaburini, basi na wema wapate neema. Ndivyo ilivyo. Na ndio maana hapo nyuma kidogo tulikuwa tukizungumzia pia jazaun, malipo ya siku ya Kiyama. Wengine wanakataa, wanasema ukishakufa kushakufa tu, hakuna kufufuliwa, hakuna kulipwa, hakuna lolote. Kustarehe ni hapa hapa duniani, fanya utakavyo hapa basi, kikosa hapa ndo basi. Sheikh akawa anatuonyesha Ni jinsi gani kwamba haiwezekani kwamba iwe hakuna malipo huko kiamani. Ametoa ushahidi tofauti tofauti, akatuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha faraidhi mbalimbali, amefaradhisha mpaka vita, watu wanapigana, wanakufa, wanaua, halafu ya haya mambo yapite bure bure tu, iwe hakuna malipo tunakokwenda. Kitu hicho hakiwezekani. Kwa hiyo kama ambavyo kwenye kaburi kutakuwa kuna adhabu kuadhibiwa wale waliokuwa wabaya, pia kutakuwa kuna neema kuzipata wale waliokuwa wema. Anasema wa amma naimi alqabri, ama neema za kaburini, falilmu'minin as-sadiqina, watazipata waumini wale waliokuwa wa kweli. Qala Allahu ta'ala, Allah asema, innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waliosema sisi bwana wetu ni Allah, msimamizi wetu ni Allah, anayetupa riziki Allah, anayetupangia mambo yetu yote Allah. Wakayasema hayo kwa maneno yao na vitendo vyao. Vitendo viseme kwamba Rabbu wako ni Allah. Kila mtu leo anaye bwana wake. Huko mitaani watu wana mabwana zao, huko duniani watu wana mabwana zao. Mabwana hao kwa mujibu wa itikadi zao ndio wanawasimamia mambo yao, ndio wanawafanyia mambo yao, ndio wanawaelekeza, wanawatii hao. Hawamsikilizi yoyote isipokuwa hao. Sasa na wale waliosema kwamba na sisi bwana wetu, msimamizi wetu, mpangaji wetu wa kila kitu katika maisha yetu ya dunia na akhera, Allah, na wao hawa ndiyo bwana wao, na wao wana ya kwao. Lakini wakishasema thumma staqamu, kisha wapate kuwa na msimamo. Thumma staqamu, kisha wakawa wana msimamo katika hilo, hawatetereki. Popote akiulizwa man rabbuka, yaqulu rabbi Allah. Akitaka kwenda chooni akiulizwa man rabbuka, nani anakupangia taratibu ya kwenda chooni? Anasema rabbi Allah, Mola wangu, bwana wangu ni Allah, ndiye ananipangia kila kitu kwa vitendo vyake na maneno yake. Tusiseme kwa maneno matupu, tuonyeshe na vitendo. Ikiwa kweli Rabbu wetu, bwana wetu ni Allah, tumemkubali, lazima tuishi kwa vile anavyotaka, tuabudu vile anavyotaka yeye, tuhukumu vile anavyotaka yeye, tuishi vile anavyotaka yeye. Kila tutakachokifanya tukifanye kwa vile anavyotaka yeye, na hakuna kitu utakachokifanya katika maisha yako ila Allah bwana wetu ameshakifundisha. Lazima ufuate utaratibu huo. Hapo ndo kweli itathibitika kwamba wewe una msimamo. Thumma staqamu, kisha akuwe na msimamo wa kuendeleza na kufuatilia na kufanyia kazi vile vitu ambavyo anataka kuvifanyia kazi, vile alivyofundishwa. Anasimama imara, yuko tayari kumtetea. Akitokea mtu akisema huyo Allah bwana sio Rabbu, yeye anakuwa mkali, anapambana naye. Akitokea mtu akachafua jina la Allah, yeye analitakasa kwa sababu ndiyo bwana wake. Basi wakiwa hivyo, tatanazzalu alaihimul malaika, watashushiwa malaika juu yao. Malaika hao watakuja kuwaambia alla takhafu, musiogope. Malaika hawa watakuja wakati roho zao zikichukuliwa, kwa mujibu wa maneno haya yalivyo, alla takhafu, malaika wanawaambia msiogope. Sisi tunaogopa kufa, maana tunajua tuliyoyafanya. Sasa tunajua tukitoka hapa tukikutana na Allah hapo mbele kidogo, Allah atatuadhibu, kwa hiyo twaogopa. Malaika atasema alla takhafu, usiogope.
Huku huadhibiwi wewe, ulijitahidi wewe, ulijikaza wewe, usiogope kabisa, usiogope kwamba labda utaadhibiwa huko. Wala tahzanu, wala usihuzunike kwa hivi vitu vidogo vidogo ulivyoviacha hapo nyuma, vyumba vyako viwili vilivyokuwa havina hata floor, havina hata dirisha, kiangazi hulali kwa joto, mvua hulali kwa kuvujiwa, visikuhuzunishe. Ndio nini vitu hivyo? Huku kuna vitu, sihuzunike kabisa kwamba lakini mimi naondoka, mke wangu yule hata sijamuoa. Huko kuna mahurul ain. Naondoka, nilikuwa hata sijafanya hivi sijafanya hivi. Huko vitu vipo. La tahzanu, sihuzunike. Wa abshiru, furahini, furahieni, kuna vitu vizuri huku. Vitu gani? Biljanna, furahieni, kuna mabustani, kuna mashamba, makonde makubwa. Ndani ya makonde hayo hakuna kitu unachokijua ila kimo, usichokijua kimo, ulichowahi kukisikia kimo, ulichokuwa hujawahi kukisikia kimo, unachokifikiria kimo, ulichokuwa hujawahi kufikiria kimo. Hamna kitu ambacho hakuna. Furahia hivyo vitu, huko ndo kuna starehe. Kama wewe unataka kustarehe, hapo ndo kuna starehe. Hebu furahia hiyo janna bwana. Majumba yaliyokuwemo ni makasri, ni makasri, majumba makubwa, mapalace. Twasema tu ni mapalace kwa kuonyesha mfano tu, lakini hayafikii kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa. So palace ya hapa, hiyo palace kubwa duniani ina ghorofa labda 300. Haya, ghorofa 300 inafika mpaka wapi? Haifiki hata kilomita 400. Haifiki hata kilomita 400 kwa kwenda juu. Haifiki hata kilomita 300 kwa kwenda juu. Huko kuna makusurin, majumba mazito makubwa. Urefu wake majumba hayo anajua Allah. Hayo mabustani yenyewe na mashamba yenyewe, urefu wake, upana wake ni mbingu na ardhi. Urefu Allah hajataja, wala hajasema kwamba ni square. Kataja upana tu. Kwa kawaida urefu huwa ni mkubwa zaidi kuliko upana. Sasa upana ni mbingu na ardhi, upana hajulikani itakuwa vipi. Unaweza ukajiuliza, haya, kama mtu mmoja atapata janna yenye ukubwa huo na dunia yote ndo kama tunavyoiona hapa, hao wengine watakaa wapi? Unaweza ukajiuliza, eh? Maana ndio kashamaliza kila kitu, hao wengine watakaa wapi? Allah amesema ardhuha samawati, tunaelewana eh? Ule upana wake ni sawa sawa na mbingu. Sio, hakusema kwamba haya mazingira haya tuliyokuwa nayo ndio yatakayokuwa nini, ndio yatakayokuwa janna. Imepigiwa mfano. Sasa ujiulize na swali jingine, kwani huko tutakakokwenda kuwa kama janna kutakuwa na ukubwa wa kiasi gani? Upate jibu sasa. Ukubwa wake anaojua Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu anajua. Hapa ndo utajua kwamba Allah tajiri, kwamba dunia nzima hii, hii dunia nzima hii itakuwa ni shamba la mtu huyu mmoja, tena mtu mdogo mdogo tu, hata si mtu mkubwa, labda kina Hamza radhiallahu anhu. Ni watu wa kawaida tu, ni watu wa kawaida tu. Sasa utajiuliza, atalitembea vipi shamba hilo? Atatembea vipi? Vyombo vipo, usihuzunike, huko ndo kuna vitu. So baskeli yako ukisukuma inalia, watu wanasikia nyarugusu. Huko vyombo vipo, ukitaka kusafiri kwa chombo utasafiri kwa chombo unachokitaka wewe. Ukisema leo sitaki chombo, nataka nini, nataka niseme tu nimefika sehemu fulani, umefika. Ukitamani kufika umefika tayari. Sitaki chombo leo, leo nataka nende mwenyewe tu. Sasa hivi nataka niwe niko sehemu fulani, tayari umefika. Ikiwa wanadamu hapa Wamepewa elimu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anataka kwenda zake Pemba kwao, usafiri haupo, afumba macho hapo, angusha kijiti chake Nungwi mkoani, Shenge juu, kashafika. Hatua zake tatu kashafika wapi? Kwao. Sasa watu wanaulizana, huyu kaja kwa chombo gani? Anacho chombo chake huyu. Ikiwa hawa wamejua hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala yeye mtaalamu zaidi, wala husemi kwamba Nungwi mkoani Kojani. Husemi. Wewe ukisema nataka niwe sehemu fulani hivi sasa, utakuwa sehemu fulani. Sasa hivi nataka kwa huru laini wangu yule wa kule, utafika huko. Sasa hivi nataka nende kwa mke wangu fulani, utafika huko. Sasa hivi nitatumia helikopta, utatumia helikopta. Maana labda watu wanafikiria ukiambiwa janna hakuna hata baskeli, hakuna chombo, hakuna huko. Kile unachokiona wewe huko utakikuta kipo kizuri zaidi kuliko cha hapa, kizima kuliko cha hapa, chapendeza kuliko cha hapa. Tunafahamiana? Kwa hiyo msihuzunike kwa kuacha hivi vitu vidogo vidogo vya hapa, supu ya pweza ya sokodomo, kahawa yenyewe ukinywa panda pressure, mara macho yangia kiza. Mradi vitu vyote feki feki tu. Huko viko vizuri zaidi, msihuzunike. Wa abshiru bil janna, bufurahieni mashamba makubwa. Sisi hapa mtu hapa kama atatokea mtu akakwambia bwana we, kuna shamba langu kule nataka nde nikakupe weye, unaona we hufiki tu kesho atakwenda kabidhiwa shamba. Sasa hivi katika vitu ambavyo vimekuwa na thamani hapa duniani ni mashamba, na kila watu wakikaa huko porini porini, shamba shamba, ndio starehe zaidi. Zamani ilikuwa inaonekana kukaa shamba porini porini ni ushamba. Sasa hivi ndio watu wanahama mjini, wanahamia wapi? Maporini. Na mkuta mtu yuko katikati ya pori na jumba gorofa hilo katikati ya pori. Wa abshiru bil janna, basi furahieni janna allati ambayo kuntum tuaduna, mlikuwa mnaahidiwa kwamba huko kuna janna, mtapata hivi, mtapata hivi, msiwe na wasiwasi. Sisi lakini roho zetu hazitulii, tuna wasiwasi, itakuwaje? Ndio kweli nitaipata kweli? Kuwa na yakini, jitahidi kufanya amali yote uliyoyafanya katika makosa, mrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo anasamehe madhambi yote, hakuna dhambi haisamehewi katika maisha ya mwanadamu. Wakala ta'ala, Allah akasema, falaula idha balaghatil hulqum, basi itakuwaje pale itakapokuja kufikia roho yake mtu katika hulqum. Hulqum ni hii hapa, inaisha, inaanzwa kidole cha gumba, inakuja inapandishwa juu taratibu mpaka kwenye hulqum. Wa antum hina idhin tandhurun, wakati huo nyinyi mtakuwa mnamwangalia huyo mtu, mupo mnamtazama, roho iko kwenye hulqum. Mkiitia maji, maji yanatokea kulia, yanatokea kushoto. Mkitia uji, uji unatokea kulia, unatokea kushoto, au anakohoa kwa, uji unatoka. Roho ipo kwenye hulqum. Anaangalia kulia, anakuta jamaa zake wapo, anaangalia kushoto, anawaona jamaa zake wapo, lakini na malakul maut anakuwa yupo, Iblis laanatullah anakuwa yupo, yupo kabisa. Hakuna mwanadamu ambaye ametoka roho yake ila Iblis amehudhuria katika sakaratil mauti yake, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima aje. Ni mahali pagumu. Ndio maana Allah anapataja falaula idha balaghat alhulqum, ni mahali pazito. Kiu inakuandama wewe, njaa inakuandama wewe, maumivu yaliyokuwepo katika muda ule haijawahi kutokea katika maisha. Kila kitu kibaya kiko pale, unacho wewe. Na Ibilisi laanatullah yupo, anakwambia na kuona unavyohangaika, na kuona unavyopata shida sana.
Najua sasa hivi unahitaji msaada, mimi nipo kukusaidia. Sasa ninachokushauri tu, mimi nakwambia tu kwamba hakuna kulipwa huko akhera, wala hakuna chochote. Ni maneno tu watu walikuwa wanasema hapa duniani. Mimi nitakusaidia, lakini nina masharti. Masharti yangu, ukatae dini, mimi nitakusaidia, nitakupa maji. Ana maji kwenye mkono wake, na yeye unahisi kiu kubwa. Kufa katika Uyahudi au Nasara, nikupe maji. Anakwambia kufa ukiwa Myahudi au ukiwa Mnasara, mimi nitakupa maji. Yupo. Ndio maana tumetakiwa wakati ule, je, watu wako wa karibu, wazee wako, baba zako, kaka zako, wawe wapo, wao watamke tu ile kalima la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, kwa sababu na shetani na yeye yupo kukulingania. Tena kwa bahati mbaya zaidi anakuja kujifananisha na babako, anajifananisha na mtu wako wa karibu unayemjua, anazungumza na wewe kama babako yupo, anazungumza na wewe kama mtoto wako unamuona, yupo. Huyu fulani anaambia hivi. Wengi wetu mtu anaisha roho yake anatolewa, ha? Hakutamka kalima ya shahada. Wa antum hinaidhin tandhurun, mnamwangalia tu. Wakomoaji washaisha, watu wa rukia wameisha, watu wa dripu wameisha, wapiga sindano wameisha, kilichobaki mnaangalia tu. Kwa lugha ya vitendo wanasema mshairi mmoja kwamba faatau bitabibi kay yuallijani walam ara alyawma tabiban yanfauni. Watu wamekwenda kutafuta waganga waje kunitibu leo, lakini kila nikitazama siwezi kumwona mganga ambaye anaweza kunisaidia, atakayenifaa nikapona, hicho kitu hamna. Nafsi ipo katika hulqum. Allah anasema wa nahnu aqrab ilaihi minkum, na sisi tupo karibu zaidi naye huyo mtu kuliko nyinyi mliokuwa mmemzunguka pale. Allah anasema wao wako karibu zaidi, Allah yuko karibu naye zaidi, malaika wake wako karibu naye zaidi, yupo kuliko nyinyi. Nyie kama mmekaa pale mnamgusa yake na mkimkandakanda, la ilaha illallah, mmemshika. Allah anasema sisi tupo karibu zaidi kuliko nyinyi. Walakin la tubsirun, lakini hamtuoni maskini, yeye anatuona. Falaula in kuntum ghaira madinin, vipi sasa kama itakuwa mtu si mwenye dini? Tarjiunaha in kuntum sadiqin, mujue kwamba mtarudishwa hapo ikiwa nyinyi mnalijua hilo na kama nyinyi wa kweli. Fa amma in kana min almukarrabina, ama wale ambao watakuwa ni watu wa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, farauhun, hawa watapata malipo mazuri. Farauhun, malipo mazuri, harufu nzuri. Wa raihanun, harufu zilioje. Rauhun wa raihanu ndio hiyo hiyo, yani ni harufu zilizokuwa nzuri sana. Wa jannatu naim, na mabustani na mashamba makubwa yaliyokuwa na neema. Hakuna kitu ambacho hakuna kwenye mabustani hayo. Aya mbele zinaendelea kusema wa amma in kana minal mukadhibina dhalin, fanuzuluhum min hamim wa tasliyatu jahim. Nafahamiana eh? Amma in kana minal mukadhibina, ikiwa ni katika watu wapingaji, adhalin, waliopoteza watu wakapotea na wao, basi fanuzulum min hamim, makazi yako yanakwenda kwenye hamim. Wa tasliyatu jahim, na hamim itawapeleka mpaka katika jahim. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin, Allah anasema hii ni haki Iliyokuwa ina uhakika, ni haki ya uhakika. Uwe na yakini na jambo hili kwamba lipo na lazima litokee, lazima. Wa anil Barai bin Azib radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, amesema fil mu'minin, kuhusiana na muumini, idha ajaba almalakaini, atakapoweza kuwajibu malaika wawili muumini. Tunawajua malaika hao. Atakapoweza kuwajibu muumini malaika wawili, Munkara na Wanakiri, fil kabrihi, katika kabri yake, yunadi munadi minas sama, atanadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, atasema an saddaka abdi, mja wangu kasema kweli. Baada ya kwamba pale umeulizwa marabbuka, ukasema rabbi Allah, wa ma dinuka, ukasema dini alislam, wa ma nabiyuka, mtume wako nani, ukasema nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na haya hayaji isipokuwa kwa kupatikana taufiki ya Allah na kwa kupatikana ithbati ya Allah. Allah mwenyewe tuwe tunamuomba kauli thabit, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, maana yeye ndo anayewathibitisha wale waliokuwa wameamini. Wayudhillu Allahu dhalimina, lakini na waliokuwa wakorofi madhalim, Allah anawapotezea ile kauli. Hata msimame 500 hapa juu ya kaburi, mumshike mumwambie sema Rabbi Allah, Allah akiwa amempotezea hawezi kutamka. La mania liman a'taita wala mu'tiya liman mani'ta, aliyezuiliwa na Allah hawezi kupata hata tushirikiane dunia nzima tumpe, na aliyepewa na Allah hakuna atakayezuia, hata wakishirikiana dunia nzima wamzuie, hawezi kuzuiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuseme sana raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wa nabiyya au nabiyan wa rasula. Hii ndio talakini, hii ndio talakini. Wa yudhillu Allahu dhalimina, Allah madhalimu anawapotezea. Na pale mayit asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akiwekwa tu kwenye mwanandani pale malaika ndo wanamwendea. Akiwekwa tu pale malaika wanakwenda. Kwa hiyo akawa anawaambia sana masahaba, isalu li akhikum tathbita, muombeni ndugu yenu kauli thabiti, fa innahu alana yusalu, hivi sasa aulizwa, hata hamjamaliza kufukia vizuri tayari kesi ishapandishwa mahakamani inaendelea, anaulizwa. Kwa hiyo pale tuwe tunakithirisha sana kusema Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbithu bilqawli thabiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kila mmoja akae kumlilia Allah atulie, lakini si ndio twafukia na makelele na ustadhi akaa juu ya kaburi juu ya mchanga pale akarusha kelele zake na yeye. Si pahali pa dawa pale muda ule. Pale ni mahali pa kukaa, tukakaa chini tukamlilia Allah, huyu mwenzetu ndo ya Rabbi sasa hivi anakabidhiwa. Tu tunamwombea sana, Allahumma thabithu bilqawli thabit. Lakini watu hii iliyoruhusiwa yenye manufaa hawaitaki, wanasubiri mpaka washamaliza, shekhe kashanawa, kashakuta kanzu yake vizuri, kashapendeza, ndio awekewa dumu, anaanza mpaka akifika hapo penye kumfundisha. Ukiulizwa nani Mola wako, sema Allah. Hawa waulizaji washaondoka, wao washamaliza kazi. Huu ndo msiba mkubwa zaidi, maana angalau angewahi pale mapema, lakini hawahi mpaka watu wafukie kaburi liwekwe sawasawa, liwekwe mashahidi mpaka limalize, shekhe anawe, akimaliza kunawa akunjue kanzu yake, aekewe dumu, akae ndo aanze la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Hata kidodosha dodosha hiyo talakini yenyewe hajui, Adodoshe dodoshe mpaka akifika hapo, wa idha sa'alaka man rabbuka qul rabbi Allah. Watu washamaliza kazi zamani. Yeye pale anachokifanya shekhe ni kutafuta something tu basi. Akitoka pale anyoshewa mkono kwa nyuma huku, ustadhi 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 ustadhi, basi 30,000 kwa kusoma talakini. Wewe mwenyewe ulikuwa unaweza kumwambia mwenzio mwenyewe bure hapa duniani, kur rabbi Allah wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabia. Kila wakati, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, unafanya mazoezi ya makusudi. Mazoezi yote tunafanya fitness, kuweka mwili sawa, lakini mazoezi ya kupambana na mambo ya kaburini, mazoezi ya kupambana na mambo ya sakaratul mauti, hivyo vitu hatuna. Ama kwa mazoezi ya fitness sasa hivi vikundi tele, kitambi noma, sijui nani, sijui nani, sijui wanaume tuko nyuma, sijui alimradi makundi tele mazoezi, hata wanatengeneza viwiliwili. Wanafunzi wanawake, walimu wanaume, lakini hao walimu wake zao hawendi mazoezi, sijui wao hawataki mazoezi. Na ikitokezea mwalimu akimpenda mwanafunzi akimwoa, hendi tena mazoezi. Lakini hatuna mazoezi, hatuna istiidadi ya kupambana na ya mambo yaliyokuwepo katika sakaratul mauti. Ikifika kwenye sakaratul mauti nifanye nini? Nikifika kaburini nifanye nini? Hivyo vitu tumekosa, hatuna mazoezi. Tunawadhulumu kwa kweli maiti zetu ambao tunawazika, tunawadhulumu. Tena tunawadhulumu kuanzia kwenye swala, tunaanza pale kuwadhulumu. Tunawadhulumu kuanzia kwenye kuwaosha, tunaanza pale kuwadhulumu. Haoshi mtu na jamaa zake, anaoshwa na watu wa mbali wanakuja kumkashifu. Ati mashehe, shehe inamhusu nini habari ya kuosha maiti kwa maiti wa watu? Tena ikitokezea watu wakakaa wakamkosha maiti wao, shehe akija anuna, hey, watu siku hizi washajua kuosha maiti, watu siku hizi washajua kuosha maiti, hawajanisubiri. Na uchawi wako huo. Wamekata sanda yao, ukija wanuna, washajua kukata sanda siku hizi. Na mkoba wako ndani mna jini mkubwa watakaontie mtu adabu. Maiti haki yake kufanyiwa na ndugu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Sidiki alikuwa rafiki yake wa ndani, lakini alipokufa Mtume Abubakar hakushughulika chochote. Ali ndiye aliyemshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ndugu yake, ndio mtu wake wa karibu. Hebu angalia ukaribu uliokuwepo kati ya Mtume na Abubakari na Umar na Uthmani, lakini Ali wao wameshughulika kule na mambo mengine. Ali yeye ndo anashughulikia nini? Maiti. Tunawadhulumu. Sasa subiri twende hapo kwenye kuswali. Lazima imamu wa msikiti ndio akaswalie yeye. Inamuhusu nini imamu wa msikiti kuswalia swala ya maiti wetu? Haimuhusu. Maiti aswaliwe na mawalii wake. Watu watulie kumwombea pale ndugu yao. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, akhlisu li akhikum dua, mtakasieni ndugu yenu dua. Hichi ndo kitu ambacho anakitegemea. Lakini utashangaa vile vitu vilivyokuwa vya muhimu vyenye kutusaidia vinavurugwa, vile vilivyokuwa havipo katika taratibu ndio vitaletwa hapo kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Si hata tuna matatizo gani si? Hata sijui. Watu swala ya maiti hapo, shekhe, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdu huipati, hupati kuomba dua, hupati chochote. Kashatoa salamu, kashamaliza swala ya maiti. Akimaliza hapo, ida ashara kul huwallahu, ida ashara salatu ala nabii, Allahumma salli ala. Hapo umetulia sasa, maana shetani kashawatoa katika lile la sheria, amewapeleka katika mambo yaliyokuwa sio. Sasa pale anawatuliza, na ndio shetani alivyo. Shetani ndio alivyo. Ukiingia kwenye jambo la kisheria anakufanya ulichukie, ulifanye haraka haraka makusudi utoke, uliingie ile jambo alikuwa halina maana, hapo atakutuliza.
Hata ukienda kwenye ndoa, kama mko kwenye ndoa iliyokuwa sahihi, basi nyie kila siku ngumi huyu we, ngumi huyu we, kunichoma moto we, kunitia shindano we, we huna adabu we, we hunipendi we, hivyo tu. Talaka ya kwanza imekwenda, mmerudiana, vita ya pili imekwenda, mmerudiana, vita ya tatu imekwenda. Sasa hapa tunafanyaje? Maana mwapendana, adabu mbovu tu, shetani mnampa umbele basi. Sasa manake ustadhi, manake hii ya tatu hii mimi nilimwambia ukija ukilala. Sasa siku ile alikaa kitako alisinzia tu mpaka asubuhi. Mnatafuta uchochoro wa kufanya zinaa. Sasa shetani anakutafutieni njia ya kufanya nini? Zinaa. Kashavunja ndoa, haipo. Mwapendana, kila mmoja anampenda mwenzie. Ikishindikana uchochoro kwamba hapo bwana upate pa kupita, mwanamke au mwanamme ataandaa utaratibu aolewe, aachwe. Hapo pote hakuna ndoa. Au haikutokea hilo, ameolewa mwenyewe tu, ameamua huyu ametokea na nataka akaolewa. Mwanamme atafanya kila mbinu ndoa ile avunje. Mara jioni, asubuhi kachukua watoto kawapeleka, mara jioni kenda kuwachukua, ke usiku kenda kuwapeleka, sasa usiku enda gonga mlango, nataka watoto wangu, alimradi mpaka ndoa ivunjike, alafu enda oa. Kuna ndoa iko wapi hapo? Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu yote aliyevunja ndoa kwa njia yote ile, akioa hana ndoa, anakwenda kufanya zinaa. Wazinifu wa aina hii 90% tupo. Na wakishaingia kwenye zinaa utaona kimya, wanapendana habibi na habibti, kimya, kwa sababu tayari wanakuja kuzaa watoto wa zinaa, wanakuja kuendeleza zinaa zao. Basi hivi shetani ndiye alivyo. Kwa hiyo na katika kila kitu utakachokifanya kilichokuwa cha sawa sawa, shetani lazima akuvute, akuvuruge, akuingize katika kitu ambacho kitu hicho hakifai, hakina maana kwako. Uwe mwenyewe wajiona kwamba wafanya vitu vizuri, kumbe vile hamna kitu. Kwa hiyo kwenye swala pale haraka haraka inaswaliwa, ishamaliza, watu wanaingia kwenye asalatu ala nabii ihda ashara. Alafu mtu anakuambia sasa, Mtume kasema atakayesoma kul huwallahu, atakayesoma bismillahir rahmanir rahim mara 11, huyo anapata thawabu za mitume 70. Kwa hiyo tukisoma hapa kumpa maiti wetu tutakuwa tumempa kitu kikubwa sana. Lingelikuwa hilo lina maana kweli na lafaa kweli, hapo Mtume angemsomea Jaafar bin Abi Talib, Mtume angemsomea Hamza bin Abi Talib, Mtume angewasomea na watu wengine, angewasomea watoto wake. Mbona hakufanya hivyo? Mtu anachukua kitu kilichokuwa kwenye shirki anakipeleka kwenye ndoa, ndo dalili yake. Anachukua kitu kuhusiana na samaki anapeleka kwenye biashara, wapi na wapi vitu hivyo. Hebu tuwe makini jamani, japo kidogo tuswalie wenyewe maiti zetu. Pale pana dua tele za kusoma kwa ajili ya maiti yako, tele tu. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna, Allahumma afihi wa'fu anhu wa akrim nuzlahu wasi madkhalahu, Allahumma in kana muhsin fazid bi ihsanihi wa in kana musii'un fatajawaz an sayiatihi, Allahumma la tuharimna ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma, kuna dua tele kama tutazisoma hapa tutafika saa 2 haijamaliza. Sasa zasomwa dua hizo kwa muda wa dakika moja. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kinachotolewa vizuri ni salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hicho tu ndio kinachotolewa vizuri. Lakini alhamdu huisikii kusomwa, hiyo salatu ala nabii haisomi wala haisikilikani wala vingine vyote havisikilikani. Wakati pale Allah ametulia na tuangalia tunafanyaje. Sie tuwaswali yao tuna ujira, tuombe pale. Yule tunayemswalia ana ujira, tuombe pale. Asema Rasulullah, ikhlisu li akhikum, mtakasieni ndugu yenu dua hapa. Basi watu wanaoripua Shamaliza kile cha sheria kile ambacho kitamsaidia, watu wanaingia kwenye vitu ambavyo hata havipo, havina maana yote. Hapo tena utaona wenyewe wametulia, wayonga yonga, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala, wayonga yonga, raha mustarehe kabisa, hawana haraka hapo. Na ukitoka utalaumiwa, sema hataki hataki. Ukifika makaburini ni hivyo, kile cha maana baada ya kwamba ashawekwa pale tumuombe dua, hakuna dua. Maustadhi wasimama juu ya mchanga wakapiga kelele zao, hawa wengine waweka kelele, ustadhi mwingine asubiri mpaka dua ishakwisha zote zile, watu washaika kaburi sawa na manini na nini, yeye ndo anakuja kushika kitabu chake, la ilaha illa Allah. Kitabu chenyewe hakijui, haoni uzuri. Hata akifika hapo kumfundisha, ukiulizwa nani Mola wako, sema Allah. Hao waulizaji hawapo tena, washaondoka, washamaliza kazi. Tuwe makini, usije ukasema kwamba watajijua mashehe, watabeba wao jukumu, na wewe utajijua vile vile. Kila mmoja atajijua kwa nafsi yake. Kwani wewe kilichokuzuia usijue kitu gani? Kwa nini usijue hata vitu muhimu basi? Kwa nini usijue hata kuosha maiti yako? Kwa nini usijue hata kuswalia maiti yako? Ustadhi, mswalie maiti wangu. Nani kakwambia? Basi hata vitu muhimu vinakushinda. Una watoto wali chungu mzima, kusoma hutuba ya ndoa hujui. Hasa wewe wali gani wewe? Wali mjinga. Samaha nini? Amba mjinga kweli? Haukani kitu huwa ukiwa hujui, huwa uvipi? Hata hutuba ya ndoa basi ya kushinda. Na wewe una watoto wali chungu mzima watakaozesha. Ati bwana harusi ndo ati shehe wake mkobani hapa, twende ukanisomea hutuba. Nani alikwambia maneno haya? Hebu tujifundisheni basi hata hivi vitu muhimu. Tulikuwa tukisoma hapa na watu wakasema wamejua, basi tuko vile vile hapa. Tulikuwa tunasoma hapa, tulifundishana hapa kutengeneza sanda, tukafundishana kuosha maiti, tukafundishana kuzika, kumswalia, tukafundishana hizo hutuba za ndoa, tumefundishana hata vitu muhimu basi vinatushinda. Muislamu wewe. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yunadi munadi minas sama, atanadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, atasema ansaddaqa abdi, mja wangu kasema kweli, kwa kuwa ameulizwa marabbuk, akasema rabbi Allah, kasema kweli. Fa afrishuhu min aljanna, mtandikieni mabustani, mtandikieni magodoro yake na nguo zake kutoka janna. Wa albasuhu min aljanna, mvalisheni na nguo za janna pale kaburini. Shekhe anatuonyesha ushahidi kwamba neema kaburini zipo na adhabu kaburini zipo. Pale unaanza kuanza kustarehe Shekhe. Na ndio maana Rasulullah sallama wakati alipokuwa akichukuliwa roho yake, Fatuma akamtazama baba yake akaona, babangu kwa kweli anapata dhiki kidogo, moyo wake ukambadilika. Mtume alimwambia mwanawe, usihuzunike Fatuma, mimi hapa ndo namalizia, nikitoka hapa tu mie mheshimiwa, usihuzunike. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba neema zinaanza wapi? Zinaanza kaburini, na adhabu zinaanza kaburini vile vile. Tunaelewana eh? Wa albasuhu min aljanna, na mumvalishe nguo zake kutoka janna. Waftahu lahu baba ila aljanna, mfungulieni mlango wa janna angalau kwanza aone, maana kuingia bado. Shamba lako bwana lile pale unaliona, makusuri min kusuri aljanna yana unayaona, majumba mazito unayaona yale pale, bado kuingia, bado kuingia. Hapa utapata tu zile ndogo ndogo pukupuku zile, lakini huko kwenye adhabu Sheikh ni neema kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia tukafika pale tukapokelewa vizuri katika taratibu kama hizo, tukatandikiwa vizuri, magodoro yetu yakawa mazuri. Allah tujalie katika hao. Qala Asema fayatihi min ruhiha, basi min rauhiha, ateletewa huyu miongoni mwa harufu zake nzuri, watibuha, na pia ataletewa manukato yale ya kunukia nukia. Si unaona hapo umeacha perfume juu ya meza eh? Ah, sasa perfume zangu zile sijazitumia, huko zipo. Tunaelewana? Na kitanda changu kile futi 6 kwa 6 huko kipo. Atasema Allah, mtandikieni magodoro yana asianahuzunika kwa 6 kwa 6, tandikieni 20. Nao wajuzi tasija kifaidi kitanda changu leo nakufa na kiacha, mtandikieni 20 kama anahuzunika kwa 6 kwa 6 huyu. Unaweza ukasema haya 20 zitakaa vipi pale kwenye mwana ndani? Pale mpengine shekhe, pale ni pengine. Wewe unapaona vengine uliyewekwa, na sisi tunapaona vengine tofauti. Hapo ndo unajua elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndo unajua ukubwa wa Allah, ndo unajua kila kitu kwamba huyu jamaa anatisha. Akiwekwa tu pale, yule muwekaji yeye anapaona vingine na yule anayewekwa anapaona vingine tofauti kabisa. Mazingira ni tofauti kabisa. Laiti ingelikuwa huyu anayewekwa ana kauli ya kusema au ana harakati yote ya kufanya, mbona ingekuwa mtihani? Ndio kule tumepita riwaya iliyosema kwamba Mtume sallama alipopita pale makaburini akawaambia hawa watu wa hapa wanaadhibiwa na makelele wanayopiga, laiti ingeliomba dua mkawa mnayasikia, msingekwenda mazikoni kuzika nyie, msingekwenda makaburini kuzika, kwa sababu ni hatari, ni kelele nyingi, mngekufa kwa makelele wanayopiga watu wakiadhibiwa. Lakini maskini hatuoni, tunamweka pale tofauti. Tofauti. Na kijana mmoja alikufa pale Tanga, walikuwa ni mapacha, pacha mmoja akafa. Sasa wakati wa kuchimba kaburi, unajua tena watu ubishi wao mpaka kwenye mambo hayo ya akhera pia wanaendelea kufanya ubishi, maana sita sijui tukoje. Wakazungumza pale, hapa saizi yake hapa saizi. Akasema yule kama mie tu, subiri nionyeshe nikae. We akaenda akakaa pale, akalala pale, sema si mnaona eh? Safi kabisa. Sasa anataka kutoka pale apatokeki, nyanyuka hanyanyuki, kurupuka hanyanyuki. Ah. Alipokuja akakurupuka pale, akaruka juu, katoja juu mbio. Unajua alienda wapi? Msikitini. Katoka pale msikitini, shekhe. Watu wamemfuata vipi? Yuko msikitini yeye, hasemi chochote, yeye yuko msikitini tu. Subhanallah, subhanallah. Watu wameenda kuzika, yeye yuko wapi? Msikitini. Wamerudi, yeye yuko msikitini. Usiku bwana, sasa tunataka kwenda kulala na msikiti wafungwa, yeye yuko, hasemi chochote, yuko msikitini. Chakula apelekewa msikitini, nguo zake akapelekwa msikitini, kila kitu akahamia msikitini. Baada ya miezi 6 ndio mdomo ukafumbuka. Aulizwa, haya vipi? Asema nyiacheni tu, tuswalini bas. Hakuna cha kuhadithia pale. Sisi tunachotakiwa tufanye nini? Tuswali. Yeye yuko msikitini. Hata sisi tungelikuwa twayajua hayo, tusingetoka humu msikitini. Lakini hapa tulipo tushakuwa twachelewa. Tukisubiri tu salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Kwa kuwa aliona vitu ambavyo haelewi elewi, Sheikh kamia msikitini. Baada ya mwaka ndio akaja akasema, jamani, niliyoyaona mie pale makubwa makubwa, na hasa nikikwambieni vipi nyie hamtanielewa ninachokwambieni. Msikitini. Msikitini. Kafa msikitini Sheikh, kafa msikitini. Na hata sisi tungelikuwa tunajua sasa yanayopatikana msikitini na yaliyokuweko huko mbele tunakokwenda, tungekufa msikitini. Lakini tunakufa huko twatia vichwa mpira, tunakufa huko kwenye vikao vya karata, tunakufa huko twashangilia goli, tunakufa huko katika mambo ya kipuzi, kwa sababu hatuelewi.
Tumekosa ile yakini. Wayufsahu lahu fi qabrihi, na panatanuliwa kwa ajili yake huyu maiti pale kaburini kwake. Sio unapoona nyanda moja pale pale panatanuliwa kiwango ambacho kinakuwa upeo wa macho yake, ule upana unaokuwepo pale, basi inakuwa ni upeo wa macho. Huku waona upeo wa macho, huku waona upeo wa macho, huku waona upeo wa macho, na huku unaona upeo wa macho. Hapo sio janna hiyo, hapo unaonyeshwa tu. Hii ndio utajua kwamba Allah ni mkubwa, Allah ni tajiri. Mada basrihi, upeo wa macho yake, itakunjuliwa kaburi yake ile kwenye mwanandani, patatanuliwa pale, atakaa kitako aangalie mada basrihi, upeo wa macho yake. Mwisho anapoona macho yake ndio atakapokuwa mwisho wa kuona kwake. Akiangalia kulia ni hivyo, mbele ni hivyo, kushoto ni hivyo, nyuma ni hivyo. Ametulia pale mwenyewe. Na ziko baadhi ya riwaya ambazo usahihi wake mimi sijaufuatilia, wanasema akiwekwa tu pale kwenye mwanandani mayiti pale, basi wale malaika wanapokwenda, ikiwa alikuwa ni mtu ambaye kweli anamwogopa Allah, alikuwa anafanya ibada vizuri, basi maswali pale kwanza haulizwi, yale maswali haulizwi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia, hata ukizikwa saa 7 za mchana, hata ukizikwa saa 4 za mchana, ukifika kule we unaona kama umezikwa laasiri, umefika laasiri. Tena laasiri yenyewe hii swala ya laasiri inakupita wewe hujaswali, ndio unavyoona. Sasa wakija wale unaambia a, sitaki mazungumzo kwanza, mimi nataka kuswali. Inabidi wakae pembeni, wafanye nini? Wakusubiri mpaka ukimaliza kuswali ndio waambie, ehe, aya mnasemaje hapa? Atakwambia nini tena? Na maswali hayo yote kushajibu mle kwenye swala yako wewe, watakwambia kitu gani? Hizo riwaya zipo inshallah. Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokea Imamu Ahmad wa Abu Daud, Imamu Abu Daud fi hadithin tawil, katika kisa kirefu sana. Kenda huko katika vitabu vyao utakwenda utakuta kwa urefu hayo maneno yamezungumzwa. Kwa hiyo tunatakiwa tujue hivyo kwamba pale pahali bwana ni pahali pa hatari, lakini ni pahali palipokuwa pana neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni katika pahali palipokuwa pana nakama kwa wale ambao hawakutaka kumridhisha Allah. La dara lilmar'in ba'da almauti yaskunuha ila allati kana kabla almauti yabniha, hakuna nyumba ataenda kuishi mwanadamu baada ya kufa isipokuwa ile ambayo aliijenga kabla ya kufa. Fa in banaha bi khairi taba maskanuha, kijenga kwa khairi tampendeza mwenyewe nyumba yake ataipenda. Wa in banaha bi shari khaba baniha, na kama atajenga nyumba mbaya basi itamchukia, itavunjika. Kwa hiyo tuwe makini sana. Ya laita shi'ri, anasema mshairi kwamba mimi sijui wala adri ba'da albabi madaru, na wala sitambui nikipita hapa mlangoni uko mbele kuna nyumba gani. Adaru naru naimi, nyumba itakuwa ni ile ya neema lakini kwa sharti amilta bima yurdhi ilahu, kama uliyafanya yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in asaita fannaru, na kama ulimuasi Allah basi moto unakusubiri, waliyadhu billah. Walil imanu bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, thamaratin jalila, kuna matunda matukufu sana, kuna mambo mazuri yanapatikana kwa mtu aliyekuwa ana imani ya kuamini siku ya mwisho. Minha, katika hayo, alula, la kwanza, raghbatan fil fi'li taa, anakuwa na raghba, anakuwa na mapenzi makubwa katika kufanya kuingia katika taa, walhirsi, na kuwa na pupa, alaiha, katika vitendo hivyo vya kumtii Allah. Mambo yote yale ya amali za sawasawa nzuri, basi yeye anakuwa na raghba nazo. Raghba ni mapenzi yaliyopindukia kiasi ambacho kama mtu atakuzuilia kufanya lile jambo, we uko tayari kwa vyovyote vile. Ndio maana ya neno raghba. Tunaelewana eh?
Na waliokuwa na mapenzi haya hawa huitwa magaidi na makafiri. Maana mapenzi yake ni makubwa kiasi ambacho yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Allah. Ukimzuilia amali sawa sawa, ukimzuilia vitendo vizuri, ukimzuilia yeye khairi zake, basi hayuko tayari. Ndio maana ya neno raghba. Walhirs na alaiha, na anakuwa na pupa, rajaan lithawabi dhalika alyaumi, kwa kutaraji malipo ya siku hiyo, kwa sababu anajua kwamba ipo siku hii na malipo yapo, kheri kwa kheri, shari kwa shari. Kwa hiyo anakuwa na yuko makini na anapupa siku zote, adhana itamkutia msikitini. Itokee bahati mbaya sana sana kweli kweli achelewe, labda aje adhana ishasomwa. Maana sio kuwa achelewe mpaka akose jamaa, achelewe aje adhana imesomwa. Lakini mara nyingi mtu mwenye pupa na mwenye raghaba ya vitendo, basi huyu adhana inamkuta msikitini. Kwanza msikitini si aghalabu kwenda ukamkosa. Sisi leo hatukai msikitini, hatukai msikitini, tunakuja kwa kuswali tu. Hata hizi dakika 30 tu, 45 magharibi mpaka isha pia zinatushinda. Umetumia swali tu watu chungu mzima, lakini waliobakia ni wachache sana. Wengi wametoka kutoka sehemu nyingine tofauti tofauti, na sasa hivi hapa tutaswali watu chungu mzima, lakini zile dakika 30, nusu saa, tena mtu mwingine hata hana habari, hana habari ya umuhimu kwamba labda ndo katoka kuna habari ya umuhimu. Mwingine ana habari ya umuhimu, mwingine hana hata habari ya umuhimu, yupo tu basi tu, alimradi shetani tu amtoe basi. Na yeye kwa kwamba labda anachukia, basi tu shetani tu hakubali. Hatuna raghba, hatuna hirsi, hatuna lile pupa la kufukuzia zile amal, hatuna pupa hilo. Mtu mwenye pupa la amal, adhana kama itasoma bado yuko nje ya msikiti, anachanganyikiwa, anachanganyikiwa. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha anasimulia hadithi, anasema ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukimtania, tukicheka naye, tukimvuta huku, tukimvuta huku, akitusaidia hichi, akitusaidia hichi, lakini ikisomwa adhana anavyotuacha utafikiri hatujui, hata habari hana. Mbio ikitokezea ikasomwa adhana hajaingia msikitini, basi hivyo anavyotuacha utafikiri hajatuona hata siku moja. Sasa wakati mwingine dawa jamani inafanywa kwa vitendo. Ikiwa nyumbani watu ni wazito katika ibada, ukifanya hivi basi hii ni dawa tosha kwake yeye. Ukirudi, mbona umetoka vile? Adhana. Anajua kumbe adhana ina umuhimu sana. Lakini wapi sisi adhana leo haina umuhimu kwetu. Inasomwa adhana, mwingine kafungua rusha roho hata habari hana. Inasomwa adhana, mwingine na mazungumzo yake hata habari hana. Lakini ikipulizwa penga ya kupachua bendera, mtu asimama pia anakaza mguu. Siku hizi naona hai jambo kidogo, lakini zamani pale Kilimandege sisi tukitoka skuli pale lazima usimame. La ilaha illa Allah. Hebu tutengeneze mazingira jamani, tutengeneze mazingira ya kuwa na pupa na kupenda kupita kiasi hizi amali. Hatupendi amali, tumekuwa wazito. Au sie tunaojitahidi tahidi angalau kuja basi kama twasukumwa vile, Kuanzia mie msemaji na nyie mnaonisikiliza, kama twasukumwa vile shida, kaannama yasaadu ila sama, kama mtu apandishwa mbinguni hawezi kufika. Ndivyo tulivyo. Tuwe tunamuomba na Allah, kwa sababu Allah yeye ndo anatoa taufiki. Tunafahamiana eh? Thania, pili, rahbatan inda fi'li al-ma'siya, woga katika jambo la kufanya maasiya. Woga. Na neno rahba nalo ni vile vile ni neno ambalo woga wake mtu anamwogopa Allah mpaka yuko tayari kufanya chochote kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu pia na yeye makafiri huwa wanamwita Gaidi. Na neno rahaba maana yake ni kufanya ugaidi, ndio sahihi kabisa. Neno rahibun maana yake ni kufanya ugaidi, ni ugaidi. Rahbiyun ni gaidi kwa lugha ya Kiswahili. Kiarabu anaitwa rahbiyun au rahibun. Kwa Kiswahili ni gaidi, kwa Kizungu ni terrorism. Sijui ndo terrorist, sijui Kizungu mimi sikijui. Lakini kwa Kiarabu anaitwa rahbiyun, aliyekuwa ana uoga wa design hii. Lakini hapa sote tukiambiwa wewe vipi ugaidi? Ugaidi. Kwa hiyo maana yake kama wewe sie humuogopi Allah, ule woga unaotakiwa ndio maana yake. Kwa hiyo ina maana wewe hata ukifanywa Allah akifanya nini, wewe huna wasiwasi, ndio maana yake. Tunafahamiana eh? Mawala wa makafiri hawakukosea kuwaita Waislamu ni nani? Si hawajakosea, ni sahihi kabisa. Na aliyekuwa hajafika hiyo daraja atakiwa ajitahidi afanyeje? Afike. Wala si tafsiri yake ile wanayosema watu wengine kwamba manake ugaidi kulipwa mabomu, ugaidi kupiga watu, sio hiyo. Mtu rahibun, rahbiyun, gaidi, mtu ambaye yuko tayari yeye kwa ajili ya hofu ya Allah kufanya chochote, ndio rahibu. Tunafahamiana eh? Aha. Waridha biha, na kuridhika na hayo, khaufan, kwa kuogopa, min ikabi dhalika lyaumi, kuja kuadhibiwa siku hiyo. Kwa hiyo anajitahidi sana katika kujilinda na maasia kwa kumwogopa Allah. Thalithan, tatu, taslimatun lilmu'mini, kujisalimisha kwa muumini. Tasliyatun ndio eh? Tasliyatun kupata kiliwazo, kupata utulivu, kuliwazwa lmumini, kuliwazwa muumini, amma yafutuhu min ad-dunya, kwa yale ambayo yatampita duniani. Alikuwa kashaya nishaika matofali yangu 20 yale, nitakajenga chumba changu kimoja. Alikuwa kashanunua kitanda chake, nitakaoa. Alikuwa nishaezeka bado kupiga plasta tu nikahamie. Alikuwa. Kwa hiyo hivi vyote hivi unaliwazwa kwa kule kuambiwa abshiru biljanna. Tunafahamiana eh? La takhafu wala tahzanu, usiogope huku mbele unakokwenda labda utaadhibiwa, wewe huadhibiwi. Wala tahzanu, wala usihuzunike kwa hivi vitu ulivyoviacha hapa nyuma, si lolote si chochote. Huku ndo viko vitu vizuri zaidi. Kama ulikuwa na kitanda cha 5 kwa 6, huku kuna 20 kwa 20. Chanukia kuliko hicho. Kama uliacha masofaseti ya masumba na madifu, huku kuna sofaseti betana yake ni hariri. La tahzanu. Si tunayo masofaseti yetu eh? Naweka umo. Kila mtu anayo ya kwake, kaeka yale ya ndani yale, atia masponji ya mikojo ya watoto au mapempasi, ndo masponji yake ya ndani, au matambara mabovu, masumba, makumbi eh? Ukikaa pale tu ukiondoka kiuno chote cha umma, hata umekaa kwenye sofa seti. Allah sofa seti yake aliyotuahidi, betana yake, betana maana yake ni kile kitambaa cha mle ndani, ni hariri. Tena imetumika hariri kwa maana ya hariri nzito, si hariri nyepesi. Haya, kama cha ndani hariri, cha juu kitakuwa vipi? Tunaelewana sijui? Ule muonekano wa kiti chenyewe utakuwaje kama kitambaa cha ndani ni hariri? Kwa hiyo usihuzunike, kuna vitu vizuri huku, lakini kufa na si hatutaki. Kila mmoja anaona yeye bado, si ndio? Kwa nini bado? Kwa sababu tunajua kwamba kwa tulioyafanya, nikikutana naye yule jamaa atanikasirikia, hata nipokea vizuri, ataniadhibu huyu. Lakini waumini waliokuwa wamemkubali Allah wakawa na yakini ya Allah, ile kufa mtu alikuwa anapenda. Ndio maana masahaba walikuwa wanawaambia makafiri, la turiduna illa ahad isnayaini, hamna mnachokitafuta kwetu isipokuwa vitu kimoja katika vitu viwili vizuri. Tunafahamiana eh? Mnachokitaka nyie, turiduna, mnataka nyinyi, annuqatilakum, tukupigeni, wa asra nisaakum wa auladakum, tuchukue watoto wenu na wake zenu, wa amwalakum, na mali zenu. Hicho kizuri kwetu sie.
Au turiduna an taktuluna, na mnahitaji mtuue sisi, na dukhula aljanna, twende janna, vyote vizuri. Sisi hatuwezi kusema kwamba nakufa nenda zangu janna, maana hatuna ile yakini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumekosa yakini kwa sababu zile amali hatufanyi. Wenzetu ilikuwa mtu anapenda afe aende janna, apenda afe aende janna. Jabir bin Abdullah alipopigwa mikuki ile ikamzidi, ishazidi, akaanguka akafa, karuka damu yake ikawaenea maswahaba wengine. Allah alimwambia, ya Abdullah, kushakuja kwangu, wameshakuuao jamaa kwangu mimi watu wanaokufa kwa sampuli hii yako wewe, nawapa zawadi, wanachagua. Hebu chagua na wewe, unataka zawadi gani? Jabiri alimwambia, ya Rabbi, mimi zawadi ninayoitaka, hapo nyuma kuna makafiri nimewaacha sijawamaliza, hebu nifufue, mfufue, nitaka nikawamalize. Una uhakika utawamaliza usitamaliza wewe? Akaambiwa a, haya, ukimaliza wewe je? Akasema ndio ninavyotaka mimi, nife tena, mimi nataka nife tena. Akaambia hilo swala halifanyiki kwangu mimi, hebu chagua nyingine. Akaambia basi kama hilo halifanyiki, nataka nikawaambia hawa Waislamu hapa wajitahidi, wafanye kazi, wasiwe na wasiwasi, waje huku. Allah akaambia hivyo tu, hilo tu. Akaambia basi hilo nakupelekea mie. Huridhiki kutumia mimi maneno yangu nikakupelekea hizi salamu, huridhiki? Akamwambia naridhika. Allah pale pale kwenye uwanja wa Maraka, Jibril amekwenda kwa Mtume, ambaye Rasulullah, hadhihi salam, hizi salam, salamu min Allah, salamu zatoka kwa Allah, li Jabir bin Abdullah, salamu za Jabir bin Abdullah. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema wala tahsabanna alladhina qad qutilu fi sabilillahi amwata walakin Abdu Jabir, walakin ahyaun inda rabbihim yurzaquna, tena farihina bima atahumullah. Sio hapa tulipo sisi eh? Hata ukiruzukiwa unanuna maana umepata, si ndio eh? Umepata, lakini dagaa lishaoza la 500 na muhogo wa kuchemsha, unakula umeruzukiwa, lakini unakula umekaa hivi. Kwanza una huzuni ya hichi ulichopewa, lakini wafikiria kesho sasa itakuwaje, leo ndo nishapata hili. Farihina bima atahumullah. Mtume alistopisha vita, akawaita masahaba, akamwambia njoni, kuna salamu za Jabiri hapa nikusomeeni. Akawasomea hiyo aya. Tuwe makini ndugu zangu. Sisi tuna yakini ya simu, hazisikia hizo. Tasliyatun haizimi hiyo ofisi. Na unaweza ukamkuta mtu kashaingia kwenye safu, ndio tulivyo sote eh? Tufanye marekebisho. Kashakaa kwenye safu tayari, wasikia huyo anyerereka, maana kidogo kutapatikana. Allahu akbar. Tufanyeni marekebisho. Wenzetu walikuwa wanaingia ndani ya swala kabla ya dakika 20 za kuingia ndani ya swala, wanaingia ndani ya swala kwa maana hawana habari ya kitu chochote. Na hii ndio swala inayotimia. Lakini swala hiyo waacha simu shikioni, waja swali. Shekhe wangu hapa, wewe utaendelea kuzungumza na simu tu mpaka utamaliza kuswali. Waacha keramu, waja swali, utaendelea kucheza keramu mpaka utamaliza kuswali. Kwa hiyo wakati mwingine tupuuze hivi vidude. Muda huu si mkubwa, muda mdogo tu tunamaliza, tutaenda. Na kama ni riziki yako hiyo haiondoki, Utaipata tu. Riziki yako bwana, hata kula mtu bwana. Tunafahamiana eh? Kabisa kabisa. Samahanini, lakini maana ndio tasliyatun, kiliwazo almu'mini, kwa waumini, amma yafutuhu min ad-dunya, kwa yale ambayo wanayakosa hapa duniani. Kuna vitu tunaviacha, unaacha simu, unaacha mke, unaacha watoto, tunafahamiana eh? Na ndio maana katika dua pale tunakuwa tunatakiwa tumwombee mwenzetu, Allahumma badilhu daran khairan min darihi, sawa eh? Wa zawjan khaira min zawjatihi au min zawjiha, tunafahamiana sijui eh? Wa auladan khaira min auladihi wa malan khaira min mali. Hizi zote ni dua tunatakiwa pale tumwombee, lakini utazipata wapi? Na Sheikh asema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Utazipata wapi kuzisoma hizo dua? Uzipati bwana. Kila mtu aswalie maiti wake mwenyewe. Atakayeona kansimama sana acherewa, atakwenda zake. Ombea maiti dua, ombea dua maiti wako. Huyu maiti wako atakuja kulaumu wewe. Tunafahamiana? Baba yako akifa, watu wakimripulia aja kulaumu wewe, hawalaumu wale, anakulaumu wewe. Kwa nini wewe ndiye mwanangu mimi huku ukaniombea dua? Atakulaumu wewe. Kwa hiyo kila mmoja atakiwa ajue hilo jambo. Amma yafutu min ad-dunya bima yarjuhu min naimi al-akhirah, kwa yale anayoyataraji miongoni mwa neema za akhira, wa thawabiha, na thawabu zake. Kwa hiyo kule unaahidiwa kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Kwa mfano hapa akaja mtu akakwambia, bwana we, nakuhamisha hapa kwenye kijumba chako, acha hii nyumba yote na kila kilichokuwemo, acha. Utamuuliza, sasa tena mie nitapata nini huko ndako? Anakwambia huko nimekujengea gorofa kule Chukwani, tena mna kila kitu. Wewe utakuwa kazi yako kutumia tu, unahama huhami. Nani atang'ang'ania kibanda kama kile pale changu mie? Utahama. Na ukiambiwa kwamba na huko yuko mke mzuri kuliko huyu wako, utamwacha hapo hapo. Si tunawaona watu bwana, mtu anaenda hapo Tanga tu akikutana na watoto wa Kipumbu sijui ndio wa wapi, wakimlealea siku mbili tu huku wasahau haji tena. Si tunawaona. Mimi kakangu alimwambia mkeo, ukiona ninakaa miezi mitatu sijakuletea pesa ujue nishakuacha. Kashikwa, hakuna gorofa, hakuna chochote, kakutana na mtoto mdogo tu. Sasa tusihuzunike, ya huko mazuri zaidi eh? Leo mwalimu wangu Hamisi ni pastori moja anaambia watu walitoka wakenda Agoni Tanga. Sasa wamekaa kule waliporudi, yeye atafuta mwanawe kwenye gurupu hayumo. Akauliza, mbona mwanangu hayumo? Akamwambia mwanawe harudi, kanzuiwa huko hatoki, ta ukafanya vipi? Akakaa we harudi kweli, akatoka akaenda kumtafuta. Alipofika mwanawe yuko pwani, akakutana na mkwewe, akakutana na mrozi mwenziwe kwa lugha ya leo, mkwe wa mwanawe akakutana naye. Ah, mimi nimekuja, mimi babake fulani hapa, kwa hiyo nana simuoni na hivi. Ah, basi karibu. Akakaribishwa baba. Alipokaribishwa baba na yeye sasa aliporudi mwanawe anataka kumwambia, naona mwanangu hurudi, hawezi tena. Naye akazuiwa. Sasa yeye akatolewa hasa pale Tanga, akapelekwa Mwanza, ikabidi naye atafutwe sasa. Hakurudi tena. Yeye mtafutaji hakurudi. Sasa akili yote iliyokuwa bora na salama, akikuta kitu bora kilichokuwa si bora, anafanyaje? Anakiacha. Na huko tunakokwenda viko vitu bora. Usihuzunike kwamba umekosa hichi, umekosa hichi, umekosa hichi. Huko kuna vizuri zaidi, kuna bora zaidi, lakini vinahitaji kufanya amali ili ukavifikie. Kwa hiyo ni kuhama tu sehemu moja ukahamia sehemu Nyingine ulivyokuwa navyo hapa unaacha, ukifika kule viko vizuri zaidi, unaendelea na maisha. Maisha yanaendelea. Tusihuzunike bwana. Wakad ankara alkafiruna alba'thi, wamekataa wapingaji makafiri ufufuo, wameukataa baada almauti, baada ya kwamba watu wamekufa. Zaimina, kwa sababu tu ya madai yao, wanajidai kwamba anna dhalika ghairu mumkin, ni jambo ambalo haliwezekani, wanavyosema kwa kujidai kwao, wanakojidai madai yao na majigambo yao, wanasema kwamba haiwezekani. Kwa midomo yao wanasema hivi, lakini nyoyo zao zinakubali kwamba inawezekana. Na wao wenyewe mtu akikaa peke yake anakubali kwamba inawezekana, lakini kwa jeuri na kiburi kwenye mdomo anatamka mambo, anatamka mwingine. Wa hadha za'mun batili, na haya ni madai na kujigamba kuliko kuwa batili. Dallan, zaonyesha ala butlanihi shar'i, sharia inaonyesha kwamba ili jambo ni batili na haliwezekani hata siku moja. Walhisi, hata kihisia, wal aqli, hata kiakili. Akili pia haikubali kwamba eti ufe halafu usifufuliwe, kwamba eti haiwezekani. Wakati hapa duniani yanawezekana mambo tofauti tofauti, tena yanafanywa na mwanadamu, hata hayafanywi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mwanadamu ameumbwa na Allah, anafanya mambo tofauti makubwa, akashindwe Allah kwenda kufufua mwanadamu? Hawezi kushindwa hata siku moja. Tutakuja kuondokea miongoni mwa dalili hizo ambazo zimetumika kupigwa radi hawa makafiri kwa madai yao hayo kwamba haiwezekani kufufuliwa. Aidha mitna wa kunna turaban wa idhama, ndio madai yao hayo, Awa abauna alawwalun. Tupumbaze huyo Adamu toka siku hizo, haiwezekani. Lakini wanasoma historia yaliyotokea na wanayakubali. Ukimkuta ukimuuliza unakubali historia ya Ashabul Kahfi, anakubali. Unakubali historia ya Uzairi, anakubali. Unakubali historia ya Isa bin Maryam, anakubali. Sasa vipi unakataa kwamba hakuna kufufuliwa? Yeye mwenyewe anakufa kinakifufuliwa kila siku. Anakufa kila siku kinakifufuliwa, lakini anakataa kwamba ukishakufa tena uko kiamani hakuna kufufuliwa. Kulala ni kufa, au sio? Lakini asubuhi akifika anafufuliwa, anaamka. Hii yote Allah subhanahu wa ta'ala anatuweka sawa na kutuweka katika position iliyokuwa nzuri ili tusiendelee kumpinga. Yote anatuonyesha dalili na dalili tofauti tofauti kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amezionyesha katika mazingira tofauti tofauti ya kuonyesha kwamba nitawafufua viumbe tofauti tofauti tofauti. Tuache hapo inshallah, kama kuna mtu hajaelewa, hajafahamu, anaweza akauliza. Naam.
Kuna swala linazungumzwa kwamba sijui sasa mkukupeni vipi, anapozikwa mtu siku ya Ijumaa au Alhamisi, hususan anazungumza anapozikwa mtu siku ya Ijumaa, basi hakutani na wale malaika kuuliza maswali, kwa sababu ni siku tukufu ya Ijumaa. Hebu hili likoje kwa tafsiri yake?
Hizo riwaya zipo. Hizo riwaya zipo. Anapozikwa mtu siku ya Ijumaa, wengine wanasema kabla ya swala ya Ijumaa, wengine wanasema hata baada ya swala ya Ijumaa. Madhali amekufa Ijumaa, amezikwa Ijumaa, basi anaepukana na zile fitna za kaburi. Na hizi ni katika dalili miongoni mwa dalili za mtu mwema. Tunafahamiana eh? Lakini Allah yeye ndo anajua zaidi. Hata jitu baya linaweza likafa hiyo Ijumaa, likazikwa hiyo Ijumaa, lakini likaadhibiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anajua zaidi. Lakini ni miongoni mwa dalili ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni katika dalili nzuri na njema, zimetajwa hivyo. Kwa hiyo sisi tutamhukumu tu akifa mtu tunayemjua kwamba fulani bwana, mashallah alikuwa anajitahidi, tutampa hukumu hiyo. Lakini si kila kwamba leo zikwa siku hiyo tutampa hiyo hukumu, inategemea na mtu wenyewe. Na kikubwa zaidi tutamwombea dua kwamba Allah amwepushe na hizo habari. Zipo hizo riwaya. Nakumbuka tumezipita katika kitabu Riyadhus Salihin, nafikiria tumezipita.
Sijui nimekosea kidogo, sikusikia vizuri. Mwanzo wa darasa hapa tulizungumza kwamba kusema kwamba kuna muumini muongo.
Hii ndivyo.
Aha. Sheikh alisema kwamba haya watayapata wale waumini as-sadiqin, waumini wa kweli. Kwa hiyo kinyume cha muumini mkweli anakuwa muumini muongo.
Sasa katika daraja ya kuwa Muislamu kwanza ni daraja ya kwanza, baadaye ndio unaingia katika kuwa mkweli.
Naam. Naam.
Sasa mimi katika mawazo yangu nilikuwa nakosea, nilikuwa nafikiri kwamba muumini hawezi kuwa muongo.
Sawa sawa.
Ndio nilikuwa nafikiria mimi mpaka kufika sasa hivi.
Unajua ya maneno yanavyotumika yanatumika katika sample tofauti tofauti. Wakati mwingine linatumika neno muumini ikizingatiwa Muislamu. Sawa eh? Na wakati mwingine linatumika neno Muislamu likizingatiwa kama muumini. Na wakati mwingine anatumika muumini kwa vile anavyojionyesha na tunavyomuona. Anatumika muumini, lakini kumbe ndani ya nafsi, ndani alivyo ni muongo. Kwa hiyo tutamwita yule muumini lakini muongo. Cheli tukifikiria muumini wa kweli, kumbe vile ni muongo. Inatumika hizo lugha.
Kama yeye ni muongo muumini,
Akujua Allah ametuonyesha, nafikiri kwenye Qur'ani kule Allah amesema sana. Sawa eh? Dalili amezitoa za waumini waongo. Amezitoa dalili akataja pale eh? Tunapita kule kwenye Suratul Maida ile nafikiria kama tunafuatilia kwa makini. Jumatatu tutakuja tutaona zinaendelea kwa sababu zile dalili ambazo amezitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anaweza kuwa kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba hawadhihiri hawa ila itakapokuwa limedhihiri jambo ambalo lile jambo likiwa Uislamu utapata nguvu, ndo wanadhihiri hawa waumini waongo. Sababu kawaida ya muumini muongo ni kupinga Uislamu usifanye nini? Usiende mbele.
kwa hiyo wakati huo anakuwa si muumini.
Hapo tena ndo muongo. Ndo ashakuwa muongo. Kwa hiyo anashuka daraja kutoka kwenye imani mpaka anakuja kwenye Uislamu, anakuwa mnafiki.
Sawa.
Mshanifahamu sijui eh? Akipewa tu lile jina tayari anashuka kwenye imani mpaka anakuja kuwa Muislamu, anakuwa kwenye mnafiki. Kwa sababu wanasema al-Islamu tariqa, Uislamu ni njia, la taqudu fihi, usikae kwenye hiyo njia. Li'annahu imma ila nifaqi wa imma ila al-imani, kwa sababu kawaida ya Uislamu ama ukupeleke kwenye unafiki au ukupeleke kwenye nini? Imani. Kwa hiyo usikae kwenye hiyo njia hiyo ya Uislamu, toka haraka uende kwenye njia gani? Ya imani, upande daraja.
Sasa hapo ndipo naamini sasa ndio huo uongo sasa tabu kupata huo uongo ndani ya mtu kama huyo
Ipo, si tabu.
hivyo.
Ehe. Kuna watu alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, Abdullah bin Ubay bin Salul alimwambia ya Rasulallah, alimwita kwa jina hilo, baiti khairu min buyuti almadina, nyumba yangu ndo nyumba bora Madina, wa khairu baitun bimaskani rasulillah, na ndio nyumba bora ya kufanya maskani mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. As'aluka, na kuomba baki nyumbani kwangu. Unamwonaje hapo akikwambia maneno kama hayo? Kwa hiyo mtu anaweza akadhihirisha ile imani ukaona kweli, lakini kumbe ndani yake kuna vitu vingine ambavyo amevificha. Sasa tutakuja kujuaje itakapodhihiri sasa kweli dini ya juu kweli, atatoka tu. Allah amemwahidi mtume wake kwamba tutakujulisha tu, na akawajulisha. Na mtume kuna watu akawaambia fulani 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 fulani, lakini ukiambiwa sasa fulani huyo fulani, ehe, huyo fulani, ehe, ndio kama hivyo sema voe. Kwa hiyo wapo na hawatamaliza. Tumuombe tu Allah subhanahu wa ta'ala asije akazipeleka nafsi zetu na nyoyo zetu huko, na wala hilo halina chapa sana, wala sije tukajigamba ona mimi bwana haiwezekani kwa mie. Sisi tumuombe Allah taufiki, hicho ndio cha msingi zaidi. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim, alhamdulillahi rabbil alamin.